Wa kesho, kumbuka timu ya taifa Tanzania Taifa Stars siku ya kesho watacheza mchezo wa kufuzu mashindano ya AFCON dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, mechi ambayo itachezwa pale nchini Misri. Na Uganda wenyewe wameenda kutumia uwanja wa kule, lakini kumbuka ndio kama wenyeji, lakini kwa sisi hapa tunasema kwamba ni neutral ground, kwamba Tanzania na Uganda ndio hivyo kwamba watacheza kunako siku ya kesho, na mechi itachezwa majira ya saa 1 kamili za jioni, umeona bwana eh? Lakini kwenye kundi lao pia lile lile timu, mechi ambayo itachezwa pia baadaye majira ya saa 6 Algeria zile timu ya taifa ya Niger, Algeria akiwa nyumbani. Bwana Kelvin, tuanzie hapo kwa kesho, mechi ambayo tunasema kabisa kwamba iwapo tutashinda tutasogea hadi nafasi ya pili alama 4. Kumbuka kwamba Tanzania tuna alama 1, Uganda na alama 1, Niger wenyewe wana alama zao 2, lakini pia Algeria ambao kesho atakuwa nyumbani wana alama zao 6.
Yeah, ni mchezo mgumu kwa sababu mbili tu. Moja ni ile dominant ya Uganda mbele yetu, alafu cha pili ni uhitaji wa alama kwa kila timu. Ndio inafanya game ikawa ngumu kwa kiasi kikubwa zaidi. Tanzania tunahitaji alama tatu ambazo zitazifanya kupeleka mpaka nafasi ya pili. Uganda the same, alama tatu ili wajisaidie wao katika eneo gani ambalo wanaweza kwenda kufuzu kwenda katika raundi inayofuata. Na nafikiri pia mwalimu anajua jinsi gani ambavyo kikosi kilivyo, hali ya wachezaji pia. Amefanya selection ya wachezaji na kikosi tumekiona, na nafikiri ni moja kati ya sehemu ambaye tunatamani kumwangalia approach yake ya kwanza au nini ambacho ataenda kwenda kuonyesha katika game yake ya kwanza. Always game ya kwanza mwalimu inaweza ikamdetermine tuseme career yake nzima akiwa katika hiyo timu. Ukiangalia pia nature ya wachezaji ambao wako katika timu ya taifa Tanzania, kuanzia katika eneo la nyuma la ulinzi, eneo la midfield mpaka eneo la mbele. Majina mengi yanakuwa yanajirudia na wamekuwa ni wachezaji ambao wanakuwa katika kikosi cha timu ya taifa kabla hata mwalimu ambaye sasa hivi anainua kikosi cha timu ya taifa. Ni sehemu ambayo mwalimu anaweza akaitengenezea CV kupitia Tanzania, kwa sababu kama tukifanikiwa kumfunga Uganda, maana yake at least tutakuwa tumepiga hatua moja kuelekea mbele, kwa sababu kama Uganda watatufunga, hali yetu itazidi kuwa tete.
Na tunaweza tukamfunga ikaja kuwa morali kubwa mechi ambayo itakuwa ni ya marudiano ambayo itakuwa ni tarehe 28 hiyo.
Yeah, kwa hiyo tunaweza tukamfunga alafu mechi ya tarehe 28 tukasema kwamba ya tunaenda tena kwenda kushinda mchezo huo. Unajua mind za wachezaji zinakuwa katika sehemu moja. Kama game watashinda, maana yake watakuwa na ile maturity kwamba tunaenda katika game nyingine tunatakiwa tushinde kama game iliyopita. Kama game wakipoteza alafu game ambayo anaofuata, maana yake wanasema game tulipoteza na game hii ambayo tunaenda kwenda kufanya, wakiona nafasi yao katika kundi inaona kama inasuasua, maana yake ni binadamu, lazima kutakuwa na ile hofu kwamba sasa itakuwaje kama tusipofuzu katika mashindano. Wanatakiwa kwenda katika mchezo wasiwe na hofu yoyote ile, kama mchezo wa kesho ambao wanavyoingia, maana yake hawana hofu yoyote ile, wanajua tunaenda kwenda kucompete na Uganda ndani ya uwanja. Ili kuweza kwenda kumfunga mpinzani wako, unatakiwa ufanye vitu mara mbili zaidi ya mpinzani wako ambacho anachofanya. Ukimbie zaidi uwanjani, utengeneze nafasi nyingi zaidi, wewe unafunga zile space za kupitisha mipira ili kuweza kusaidia wewe kuwa safe eneo la nyuma na kuwa guarantee washambuliaji wako kupata nafasi nyingi sana eneo la mbele. Nafikiri ni game ambayo itakuwa na ushindani mkubwa, kwanza kutokana pia na nature za timu zote mbili. Timu zote zinajuana, Uganda na Tanzania. Jana tumetaja takwimu zao hapa, wamekutana mechi ya 51. Maana yake katika mechi ya 51, maana yake wajaribu kuangalia kila mpinzani anajua weakness na ubora mwingine. Ya, kwa hiyo inakuwa ni faida hata kwa wachezaji, lakini katika benchi la ufundi wa Tanzania mwalimu ni mpya, lakini wachezaji ni wale wale. Kwa hiyo wachezaji wanaweza kumsaidia mwalimu kuweza kujua jinsi gani ambavyo wanaweza kwenda kukabiliana na Uganda. Uganda chini ya mwalimu wake ambaye amekaa muda mrefu sana katika ile timu, nafikiri ni moja kati ya timu ambaye imekuwa dominance katika eneo la East Africa. Wanacheza vizuri sana, wanafanya basic nyingi sana ndani ya uwanja, vile vitu vya muhimu hasa wakati wakiwa na mpira na wakati hawana mpira. Wamuita mtu kama Emmanuel Okwi. Okwi ana experience kubwa sana katika soka la Afrika. Amecheza Simba, ameondoka, amerudi tena Simba. Na aliondoka tena. Unajaribu kuangalia jinsi gani ambavyo wamemweka mchezaji ambaye anajua hata soka la Tanzania, Emmanuel Okwi. Wala mtu kama Khalid Aucho katikati mwa kiwanja ambaye currently anacheza katika klabu ya Young Africans ambayo yuko katika ubora wake mkubwa. Anajua midfielder wote bora wa timu ya taifa. Anamjua Faisal Salum, anamjua Mudathir Yahya, Mzamiru Yassin. Maana yake moja kwa moja Anaweza kwenda kumsaidia mwalimu wake kujua jinsi gani ambavyo anaenda kwenda kukabiliana na sisi. Pia wachezaji wetu wanajua nini ambacho Khalid Aucho anacho, ubora wake na mapungufu wake sehemu ambapo yako. Nafikiri ni moja kati ya sehemu ambayo itaenda kwenda kuamuliwa na quality ya wachezaji wao, ukiachana na mbinu, kwa sababu mbinu mwalimu anasimama kwenye touchline ajue jinsi gani ambavyo wachezaji kwenda kuwasilisha zile mbinu kwa wachezaji. Wachezaji sasa na wanaenda kwenda kuparticipate uwanjani, kwenda kukionyesha kile kitu ambacho mwalimu ameenda kwenda kuelekeza katika eneo la room ya kubadilishia nguo. Nafikiri ni moja kati ya game ambaye nitatamani kuona timu zote mbili zikijituma kutoa game ambayo ni nzuri sana. Lakini Tanzania kwa upande wangu ana nafasi ya kwenda kuchukua ushindi katika mchezo huu. Ya kutokana pia na wachezaji, pia na benchi la ufundi inaweza ikainua sasa ile minded ya wachezaji kuwa na ile motivation ya game husika na kuisaidia hatimaye timu ya taifa kwenda kushinda.